Shamba hilo lenye ukubwa wa ekari 4.25 lililopo eneo la Mabungo Uchira, nje kidogo ya mji wa Moshi, lilikuwa likabidhiwe kwa watoto wa marehemu Anthony Samba aliyefariki mwaka 2004. Watoto wa marehemu ambao wako hapa leo hii ambao ni Lucia Anthony Samba na Henry Anthony Samba wamezungushwa kwa muda mrefu tangu mwaka 2004 na kutopewa mali zao za urithi na baba yao mkubwa hadi walipokuja katika ofisi zetu za TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro ili sisi tuweze kuingilia kati. Kama kila mtu anavyoweza kujua kwamba siku zote kila mtu ipo siku atakufa. Sasa pamoja na kwamba tunajua kwamba tutafariki, lakini bado tunaendelea kutafuta mali na nini kwa ajili ya watoto wetu, warithi wetu. Sasa siku ikitokea umekufa, unategemea kwamba una ndugu ambao watawasaidia watoto hawa kuweza kutunza mali na ziweze kuwanufaisha. Lakini inakuwa tofauti sana pengine kwa baadhi ya watu kwamba anapewa nafasi ya kuwa msimamizi wa mirathi, badala yake anajinufaisha yeye na mali za marehemu, huku akijua kabisa kwamba kuna watoto waliachwa na mali hizi ni haki yao. Sasa kama tunavyoona taarifa hii inasema hivi, hao watu miaka 16 wamekuwa wakifuatilia hizo mali, lakini hawakuweza kuzipata mpaka wamekuja ofisini kwetu, na ofisi yetu imeingilia kati hata kuweza kupata japo shamba hilo la ekari 4.25, lakini bado ziko mali nyingine ambazo bado hatujaweza kufikisha hilo zoezi mwisho ili waweze kupewa mali zao, waweze kuzitumia kwa amani. Operesheni hii ilifanywa na TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro, imewezesha watoto hao wa marehemu kupata haki yao, na leo wamekabidhiwa shamba hilo mbele ya uongozi wa serikali ya kijiji cha Uchira. Vile vile uchunguzi wa TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro umeweza kubaini ya kuwa kuna eneo la shamba hilo ambalo kuna mradi wa serikali utapita. Katika hilo shamba ambalo wamekabidhiwa kuna mradi wa serikali utapita, na kwa maana hiyo hiyo walikuwa wanapaswa kulipwa fidia. Lakini huyu babao mkubwa ambaye anaitwa Godfrey alikuwa amepeleka jina lake kwa maana ya kwamba malipo hayo yangeweza kuwa mali yake. Lakini kwa maana hii ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro tutasimamia kuhakikisha chochote ambacho hili shamba litaweza kulipwa na serikali kinawafikia watoto wa marehemu Anthony Samba. Nitoe wito kwamba ikiwa kama mtu unapewa dhamana ya kusimamia mali za marehemu kwa ajili ya watoto wa marehemu au ndugu wa marehemu, hakikisha unatimiza wajibu wako, kwamba wajibu wako ni kuzisimamia na kuhakikisha kwamba wale wenye haki ya kutumia mali hizo wanaweza kuzitumia wanapokuwa wana akili timamu, ni watu wazima, wapewe mali zao ili waweze kuzitumia, kwa kuwa wazazi wao walitafuta kwa shida ili watoto wao waweze kuzitumia mali hizo baadaye, kwamba tukiwa hatupo basi watoto wetu waendelee kuwa na hali nzuri ya kimaisha. Na kama mtu anataka mali atafute mwenyewe za kwake, sio unasubiri ndugu yako akifa halafu wewe ndio unaona kwamba hii mali inakuwa ya kwangu.
Kwa jina naitwa Henry Anthony Samba Kiraia, ambaye Kiraia ni babu yetu. Sisi ni baada ya baba yetu kufa mwaka 2004 mpaka wa leo nilikuwa tunasumbuka na juu ya kutaka eneo la baba yetu ili tuweze kufanya shughuli zetu, lakini tulikuwa tunanyimwa, tunaambiwa huna haki pale. Hasa babangu mkubwa alikuwa anatunyanyasa sana mpaka ilifika mahali kutishiana na kwa bastola. Lakini mimi sikutaka sana kusema nigombane naye, alafu nilikuwa mdogo sina uwezo, nikabidi nikae pembeni kwanza, nikajilealea huko pembeni na mdogo wangu huyu hapa ndo tumefuatana.
Tumeishi, mwisho wa siku mdogo wetu naye yuko kwa wajomba zake, kalelewa pale na mjomba wake na babu yake. Ikatokea msaada Marangu, ikabidi waombe ule msaada kwa sababu shirika la kulea watoto yatima, wakatoa hela wakamlea mtoto mpaka hapa alikofikia sasa hivi. Nafikiri mwaka jana ndo alimchukua mtoto na kumpeleka shule ya Mantukuna Mashati huko Seri. Baada ya mgogoro huu unaendelea, umeshakuwa mkubwa sasa. Hataki kuachia chochote. Kwambia nyinyi sio watoto wa marehemu, sio watoto wa Antoni. Juzi tukafikia sasa tukaenda TAKUKURU kule kwenda kuomba msaada zaidi. Nafikiri baba zetu walikuwa wakali sana. Mpaka imefikia leo ndo wameamua kusema kwamba wanakabidhi. Lakini bado vingine hawajakabidhi. Kuna nyumba Uchira pale ndo bado hawajakabidhi, lakini wameshatukabidhi eneo la shamba. Bado eneo la Uchira wameshatukabidhi eneo la shamba. Bado nyumba iliyokuwa mjini pale ndo bado hawajakabidhi. Tunategemea kwamba watufanyie muamala kutukabidhi na ile eneo lingine lilobakia, ili tuweze kujiendeleza. Huyu akiwa kama mdogo wangu anasoma, anatakiwa ajiendeleze mwenyewe. Katika kurudishiwa eneo la hapa Uchira ni baada ya kwenda TAKUKURU, ndio ikabidi sasa pale wachukue sheria na kuwaelekeza, ndio wakakubali. Lakini mwisho wa sema ndio watakabidhi, wakakataa kukabidhi. Tukakaa kwenye ukoo, tutakabidhi, wakawa wanajibu kashfa. Hela ya fidia tumeshakubaliana na tumepiga picha leo tarehe 17, leo ndo tumepiga picha kwamba tukabidhiwe. Kwa hiyo pale imebadilishwa ile akaunti ambayo yeye mzee alikuwa ameshaingiza katika faili lake kwamba ni eneo lake, wamebadilisha pale, wametuandikia sisi watoto wa marehemu.
Kwa jina mimi naitwa Lucy Antoni Samba, kiraia. Naishukuru sana TAKUKURU, serikali imetusaidia tumeweza kupata eneo letu. Kwanza tulisumbuka sana. Kwa sababu kaka kama alivyoelezea kaka kwamba tulisumbuka sana, kakangu alisumbuana nao toka 2017. Kwa hiyo kaka akawa anahangaika na baba mkubwa tu. Baadaye alivyoona baba mkubwa ametoa kesi la Rombo kalihamishia huku Moshi mjini, ndio ikabidi kaka kanitafuta kwenye simu, mimi nakaa Dar na familia yangu. Kaka kunitafuta kwenye simu kuniambia, Lucy, mambo yale ya kwenye mirathi yamekuwa sio, baba amehamisha kesi amelipeleka tena Moshi mjini. Kwa hiyo hapa mimi naona nashindwa. Nikamwambia sawa kaka, usio na shida, basi mimi kesho nitakuja. Ilikuwa tarehe, alinipigia simu tarehe 31 mwezi wa 4, na mimi tarehe 1 mwezi wa 5 nilipanda gari nikaja, nilishukia mjini, nilishuka kwa dada yangu, nilikaa kwa dada, nilifikia.
Elezea kuhusiana na shamba, kuhusiana na safari.
Basi kuhusu shamba hilo naweza nikasema serikali ya TAKUKURU ndio imetusaidia, tunashukuru sana. Kwa hiyo ikabidi mimi nilimuuliza baba baada ya kuendelea kwenye kusumbuana kwenye mashamba, mimi nikamuuliza baba, mimi nataka niondoke da, kwa hiyo inakuwaje ile makabidhiano kwamba tulio elewana pale serikali ya kijiji kwamba utatukabidhi? Alinijibu akaniambia kwamba mimi sio msimamizi wa mirathi yenu, tafuteni msimamizi wa mirathi yenu, na kama vipi unaona kama unanisumbua au chukua uamuzi wowote unaotaka wewe. Mimi ilibidi nikate simu baada ya kunijibu hivyo baba. Nilivyokata simu alituma meseji akaniambia, kama umeona nakusumbua una haraka, ambia wanaukoo omba wanaukoo kuharakishia. Basi na mimi nikalala nikaona lile wazo baba aliloniambia kwamba majibu yale alinijibu inakuwa si. Ameniambia nitafute uamuzi ambao ninaotaka mimi. Uamuzi ninaotaka mimi nifanye nini? Ndio ikabidi mimi niende serikalini, ilibidi nitafute TAKUKURU ilipo mpaka nimefika kwenye ofisi ya TAKUKURU, kakaangu akiwa hajui, mimi ndio nilienda TAKUKURU, kakaangu anaishi Rombo, mimi nilienda TAKUKURU hapa Moshi mjini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.